Kawaida, kwa kifupi inaitwa AML, na leukemia ya lymphoblastic. Aina ya pili ya kansa ya damu ni lymphoma. Kwa upande mwingine ni aina ya kansa inayolenga mfumo wa limfu, ambao ni sehemu muhimu ya mfumo wa kinga wa mwili unaosaidia kupigana na maambukizi. Kuna aina mbili kuu za lymphoma ambao ni Hodgkin lymphoma na non-Hodgkin lymphoma. Katika Hodgkin lymphoma, seli za lymph zinazidi kukua kwa njia isiyo ya kawaida, wakati non-Hodgkin lymphoma inajumuisha aina mbalimbali za lymphoma ambazo hazihusiani moja kwa moja na Hodgkin lymphoma. Myeloma ni aina nyingine ya kansa ya damu inayohusiana na plasma cell, ambazo ni aina ya seli nyeupe za damu zinazozalishwa katika mafuta ya mifupa. Myeloma husababisha ukuaji usio wa kawaida wa seli hizi ambazo hujilimbikiza na kusababisha madhara kwa mfupa wa mfumo wa kinga. Matibabu ya kansa ya damu yanaweza kutofautiana kulingana na aina ya kansa hiyo, hatua yake na hali ya mgonjwa. Matibabu yanaweza kujumuisha matumizi ya chemotherapy, tiba ya mionzi, transplantation ya seli za damu au immunotherapy, ambayo inalenga kukuza mfumo wa kinga ya mwili na kupambana na kansa. Asante kwa usikivu wako. Kwa leo tumefikia mwisho katika mada yetu hii. Nikutakia utendaji kazi bora.